Mpendwa mtazamaji, karibu katika tafakari ya neno la Mungu. Leo neno letu la Mungu litatoka Injili ya Luka sura ya 24 aya 13 hadi ya 35. Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Utukufu kwako e Kristo. Sura ya 24 aya 13 hadi ya 35. Siku ile watu wawili miongoni mwa wafuasi wa Yesu walikuwa wakienda kijiji kimoja jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2. Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotukia. Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana nao, macho yao yakafumbwa wasimtambue. Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea? Wakasimama wamekunja nyuso zao. Akajibu mmoja wao jina lake Kleopa, akamwambia, Je, wewe peke yako u mgeni katika Yerusalemu, hata huyajui yaliyotukia humo siku hizi? Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote. Tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa wakamsulubisha. Nasi tulikuwa tukitumaini ya kuwa yeye ndiye atakayewakomboa Israeli. Zaidi ya hayo yote, leo ni siku ya tatu tangu yalipotendeka mambo hayo. Tena wanawake kadha wa kadha wa kwetu walitushtusha, waliokwenda kaburini asubuhi na mapema, wasiuone mwili wake. Wakaja wakasema ya kwamba wametokewa na malaika waliosema ya kwamba yu hai. Na wengine waliokuwa pamoja nasi walikwenda kaburini, wakaona hivyo hivyo kama wale wanawake walivyosema, ila yeye hawakumwona. Akawaambia, enyi msiofahamu, wenye mioyo mizito ya kuamini yote walioyasema manabii, je, haikumpasa Kristo kupata mateso haya na kuingia katika utukufu wake? Akaanza kutoka Musa na manabii wote, akawaeleza katika maandiko yote mambo yaliyomhusu yeye mwenyewe. Wakakikaribia kile kijiji walichokuwa wakienda, naye alifanya kama anataka kuendelea mbele. Wakamshawishi wakisema, kaa pamoja nasi, kwa kuwa kumekuchwa na mchana unakwisha. Akaingia ndani kukaa nao. Ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitwaa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa. Yakafumbuliwa macho yao, wakamtambua, kisha akatoweka mbele yao. Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko? Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika, wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, Bwana amefufuka kweli kweli, naye amemtokea Simoni. Nao waliwapa habari ya mambo yale ya njiani na jinsi alivyotambulikana nao katika kuumega mkate. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu, tunapoendelea na shangwe za Kristo mfufuka katika kipindi hiki cha Pasaka, tunaalikwa kutafakari Fumbo hili la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kristo mwenyewe ambaye amefufuka anajifunua na kujidhihirisha kwa wafuasi wake kwa namna mbalimbali na katika mazingira tofauti. Nia yake ya kufanya hivyo ni kupima imani ya wafuasi wake na kupima uelewa wao kuhusu fumbo hili la ufufuko. Anataka kujua ni kwa jinsi gani waliweza kuyaelewa yale ambayo alikuwa amewafundisha alipokuwa pamoja nao hata kabla ya mateso yake. Ni kwa namna gani pia waliweza kumtambua alipokuwa msalabani na kumwamini. Lakini pia ni kwa namna gani fumbo hili la ufufuko limewajenga wao kiimani katika maisha yao. Aliyafanya hayo kabla ya kupaa kwake, ili atakapoachia majukumu ya kutoa ushuhuda wa kuendeleza kazi hiyo ya kueneza habari njema kuhusu yeye, aone wamekomaa kiasi gani. Injili tuliyosikia ni sehemu tu ya yeye kujifunua na kujidhihirisha kwa wafuasi wake. Tumesikia akijidhihirisha kwa wafuasi wa Emmaus ambao pia walikuwepo kule Yerusalemu, wakiwa njiani sasa kutoka kule Yerusalemu kwenda huko Emmaus. Kilichowatoa kule ni wasiwasi na hofu ya kutokujua kwa kina fumbo hilo la ufufuko. Ni sawa na mwanafunzi au yeyote yule ambaye anafundishwa, lazima apewe mazingira fulani ya kujaribiwa. Mwalimu anapofundisha lazima apime wanafunzi wake. Lazima atoe quiz au testi kuona kwamba kile ambacho amekifundisha wamekielewa. Hata Yesu alikuwa anapima uelewa wa wanafunzi wake juu ya fumbo hilo la ufufuko wake. Mwalimu akishatoa testi au quiz atapita kama ni kwenye kundi hadi kundi, aone kama kuna wao ambao wamepatia. Lakini kama kuna ambao wanayumbayumba katika mwelekeo wa swali, anaweza kutumia nafasi hiyo pia kuwarekebisha, kuwasaidia. Na ndivyo ilivyotokea hata kwa hawa ndugu zetu ambao baada ya kukutana na utata katika uelewa pale Yerusalemu, wakaamua kurudi kwa huzuni kwenda Emmaus kijijini kwao. Tunaambiwa kwamba ni kama mwendo wa masaa mawili. Na wakiwa njiani wanasafiri, wakaanza kushirikishana yale ya njiani, yale ya kule Yerusalemu yaliyotukia, habari za Yesu wa Nazareti, ili walau njia isiwe ndefu. Kwa wenzangu ambao tunakaa maeneo vijijini, tunaweza kufahamu na kuelewa hili kwa urahisi kwamba mara nyingi unaposafiri kutoka kijiji kimoja kwenda kingine, basi njiani ukimpata msafiri unamshukuru Mungu. Utatembea naye, utashirikishana naye, utafahamiana naye, walau njia isiwe ndefu. Hata wale wazee wetu ambao wanasafiri huku wanavuta kidogo sigara. Watu wa sigara wanasemekana kwamba huwa hawanyimani, hata kama hamfahamiani. Ataomba sigara, apashe kidogo, waendelee kujenga undugu, watembee pamoja. Na kama pengine ana mzigo atasaidia kubeba mzigo, wasafiri pamoja mpaka watakapoachana. Ndivyo ilivyo safari ya hawa ndugu zetu wa Emau, walivyokuwa wanasafiri njiani kueleza habari zote za kule Yerusalemu, za Yesu wa Nazareti, maisha yake, utume wake, na jinsi wao walivyoweka matumaini yake kwake kwamba alitegemewa kama mkombozi wa Israeli. Lakini pia na jinsi walivyokosa matumaini hayo walipomwona katika mazingira yale ya mateso. Haya yote walikuwa wanaelezana mpaka habari za ufufuko wake ilivyoshuhudiwa na wale wanawake na hata baadhi yao. Tumesikia yote katika Injili. Lakini baadaye Yesu akiwa wanafuata kwa nyuma kwa taratibu bila wao hata kujijua, anadakia mazungumzo yao, anaingia katika mjadala wao. Anapozungumza nao anaanza kuwahoji, kuwauliza ni mambo gani haya mnaongea? Kama vile hakujua au pengine takufahamu zaidi. Kumbe yeye aliyafahamu yale ambayo walikuwa wanazungumza na alikuwa anamhusu yeye. Kama mwenzangu pengine umeshabahatika kusafiri kwenye gari moja la public, usafiri wa public, alafu mko na mkubwa fulani na watu wanamsema yeye yuko kwenye gari hilo hilo, alafu wewe unakuta pale unamfahamu huyo mkubwa na uko naye, hata utabidi ukae kimya na wale waendelee kupiga tu story zao kuhusu huyo mtu. Hasa kama wanasema mabaya ndio hapo inakuwa ni tatizo, lakini kama wanasema mema, baadaye wala watakuwa na ahueni. Hivyo ilivyotokea kwa Yesu na hawa wafuasi wa Emmaus. Hawakumtambua, akajadiliana nao na baadaye akaja kuwaeleza kwa undani yale ambayo walikuwa na babatiza kuyaeleza jinsi ambavyo walivyomfahamu. Yeye anaeleza kuanzia Agano la Kale jinsi yeye alivyonenewa, kuanzia kwa manabii, kuanzia kwa Musa mpaka alivyofufuka. Haya mazingira yote anaeleza wao mpaka baadaye wenyewe wanakuja kushangaa. Haya mazingira yote ambayo Kristo anaingilia kwa wafuasi hawa mpaka wanapotaka kuachana naye wanamkaribisha, na yeye pia kwa ukarimu anaungana nao, anaingia nao kwenye chakula. Yote haya yameandaliwa kwa ajili ya kuwasaidia hao wafuasi wa Emmaus waweze kumtambua huyu Kristo mfufuka. Ndio maana tunaambiwa kwamba katika kumega mkate akatambulikana nao na macho yao yakafumbuliwa, wakaamini. Baada ya hapo walipomtambua yeye akatoweka. Baada ya tukio hilo yeye kutoweka, sasa tunaambiwa hao wafuasi ni kama vile wamepatwa na mshangao. Kwanza mioyo yao ilivyowaka moto, na moja kwa moja wakarudi Yerusalemu kwenda kueleza hicho ambacho kimetokea. Ndugu yangu, katika safari yetu ya maisha, sisi tunaweza tukalinganisha maisha yetu ya imani sawa na safari ya hawa ndugu zetu wa Emau. Tunafahamu kwamba safari yetu ya imani ina mapito mengi, tukijua kwamba kiini na msingi wa imani yetu ni ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Si wote ambao tunaelewa fumbo hili, na ndiyo maana kipindi cha Kwaresma mara nyingi tunawaandaa wale wakatikumeni ambao wanataka kuingia, wanatamani kuingia katika safari hii ya maisha ya imani. Tunawaandaa kwa muda mrefu ili waweze kuelewa, waweze kufahamu mafundisho na maadili ya maisha yetu, kwa sababu kiini chetu na msingi wa safari hii ya imani ndio ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Ndio maana Paulo katika waraka wake wa kwanza kwa Wakorinto alisisitiza hili katika ile sura ya 15 aya 14, anasema kwamba kama Kristo hakufufuka, mahubiri yetu ni bure na imani yenu ni bure. Kuonesha kwamba msingi wa imani yetu, msingi wa maisha yetu ni katika ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndiyo hayo ambayo katika kipindi hiki cha Pasaka sisi tunayashangilia na tunayatafakari. Si kuyashangilia na kuyatafakari tu, lakini kama waamini, kama wafuasi wa Kristo, tunao wajibu au tunao wajibu mkubwa wa kutoa ushuhuda wa hicho ambacho tumefundishwa na tukaamini.
Ndio maana tunaalikwa kipindi hiki cha Pasaka, maisha yetu na imani yetu iweze kumulika maisha ya wengine. Na ndio lengo hasa la Bwana wetu Yesu Kristo mfufuka, kuwatokea wafuasi wake. Alitaka kuwaimarisha katika imani ili waweze kutoa ushuhuda huo wa maisha ya Kipasaka kwa wengine. Safari ya ndugu zetu wa Emau zitusaidie na sisi sote katika kipindi hiki cha Pasaka kuyatazama upya maisha yetu. Maisha yetu kama Wakristo, kama waamini, yanapaswa kuwa ushuhuda wa matumaini mapya kwa ulimwengu wetu wa leo. Katika ulimwengu wetu wa leo tuna changamoto mbalimbali. Tuna changamoto binafsi ambazo pengine mtu binafsi anaweza kukutana nazo, lakini pia tuna changamoto ambazo zinatugusa kwa pamoja kama familia ya Mungu, kama binadamu, kama taifa. Hasa tukiwa katika mazingira haya ya taharuki dhidi ya janga la homa hii ya mapafu inayosababishwa na virusi vya korona, ni changamoto kwetu sote. Ndio sasa sisi kama waamini, kama Wakristo, tunapaswa tupeleke matumaini mapya katika ulimwengu huu ambao una mazingira kama haya yenye changamoto. Kilichowatokea wafuasi wa Emau kutoka pale Yerusalemu kwenda kule kijijini kwao kuondoka, ilikuwa ni changamoto ndogo tu ya kushindwa kuelewa fumbo hili la ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo, na kukosa tumaini na kukosa subira ya kubaki na wale wengine ambao walikuwa wamekaa pamoja wakitafakari fumbo hili waweze kulielewa. Inawezekana na sisi tukaondoka au pengine tukaweweseka katika msimamo wa imani yetu kutokana na mazingira kama haya, ama ya ugonjwa au ya hofu kama hii ya korona na mengine yanayoambatana na hayo, tukaacha imani yetu. Lakini bado Kristo mfufuka anatembea na sisi kama vile wanafunzi wa Emmaus, bado anatembea na sisi atunusuru na kuturudisha. Sisi kama Wakristo tunaalikwa tuweze kupeleka matumaini mapya kwa watu ambao wana mwelekeo kama huo wa kukata tamaa katika maisha ya imani. Na ili tuweze kutoa ushuhuda huo, basi lazima na sisi pia inabidi tuimarike katika imani na tumtambue Kristo hasa katika neno lake. Tumesikia katika safari ile ya Emau, aliwasikiliza. Aliposikiliza akaongea nao, wakamsikiliza. Na sisi katika maisha yetu ya imani tunaalikwa tuwe na muda wa kusoma na kulitafakari neno la Mungu. Linatupa sisi ufahamu sahihi wa imani yetu. Linatupa sisi pia ujasiri wa kutoa ushuhuda dhidi ya imani yetu. Tutafakari safari yetu ya maisha. Inawezekana mwenzangu au mimi katika safari ya maisha tunakutana na mazingira ambayo yanatufanya tushindwe kufikia mafanikio fulani katika mipango ambayo tumejiwekea. Tunamshirikisha nani? Ni kawaida mwanadamu, unapofanikiwa utamshirikisha mwenzako. Unaposhindwa kufanikiwa basi pia utamshirikisha mwenzako. Yote hayo ni mazingira ya kujiwekea ili uweze pengine kupata ufanisi au kupata msaada. Sisi kama Wakristo tunaalika kwamba msaada wetu wa kwanza dhidi ya changamoto za kiimani uwe katika neno la Mungu. Ndilo ambalo limewasaidia wale wanafunzi wa Emau kumtambua Kristo na baadaye kurudi Yerusalemu. Tuwasaidie wenzetu waweze kumtambua Kristo katika changamoto ngumu za maisha, hasa katika nyakati hizi ambapo tuna mahangaiko ya nafsi dhidi ya janga hili la korona. Kama Wakristo tuweze kutoa mwanga wa matumaini kwa wenzetu. Lakini pia ili tuweze kutoa ushuhuda huo, na sisi pia tukutane na Kristo katika Ekaristi. Wale wafuasi wa Emau Walimwambia Yesu, kaa pamoja nasi kwa kuwa kumekuchwa na mchana umekwisha. Yeye alipotaka kuendelea mbele. Na baadaye wakamkaribisha katika chakula mlo wa jioni wa pamoja, ambapo alitambulikana nao katika kumega mkate. Ekaristi ni karamu ya Bwana. Ni chakula chetu cha kiroho kinachotupatia sisi uzima wa kimungu. Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu katika hali ya neema, basi tunapata mafaa yale ya kiroho ambayo yatatufanya sisi tuweze kuneemeka, tuweze pia kuwaneemesha na wengine. Ekaristi Takatifu ni karamu ya upendo. Inatualika sisi kuonja upendo wa Mungu na kupeleka upendo huo kwa wengine. Tukisoma Injili ya Mathayo sura ya 45, sura ya 25 aya 40, tunaona Yesu anasema kwamba jinsi tunavyomtendea mwenzetu, ndugu yetu mhitaji, ndivyo pia tunavyomtendea yeye. Tunapoishi maisha mazuri ya jumuiya, tunapoonesha upendo na ukarimu kwa wahitaji, tunamfanya Kristu atambulikane kwa hao. Tunamfanya Kristu awepo kati yao. Basi tuendelee kumwomba Kristu mfufuka aendelee kuimarisha mahusiano yetu na yake. Tunaposhiriki Ekaristi Takatifu, tuweze na sisi pia kujitoa kama mkate hai kwa wenzetu kwa jinsi tunavyowasaidia katika mahitaji yao mbalimbali. Na tatu, lazima na sisi ili tuweze kumtambulisha Kristu kwa wengine, lazima katika utume wetu tumpe nafasi ya kwanza. Tumesikia katika Injili kwamba wale wafuasi wa Emau walipokwisha kumtambua Kristo katika kuumega mkate, wakashika njia wakarejea kwenda Yerusalemu tena kueleza yale yote ambayo wameyashuhudia pale njiani, alivyotambulikana nao katika kumega mkate, kuambia wale mitume, kushuhudia kwamba ni yeye mwenyewe ambaye amefufuka. Mpendwa mtazamaji, basi mimi na wewe tunapoendelea na kipindi hiki cha Pasaka, tumwombe Kristo mfufuka atutie nguvu, ili kwa msaada wa neema ya Mungu na kwa msaada wa Roho Mtakatifu tumtambulishe yeye kwa wengine, hasa pale tunapotimiza wajibu wetu wa sala. Tunaposali kwa ajili ya kujiombea, kwa ajili ya kuombea wengine, nguvu za Kristo mfufuka ziweze kuonekana katika maisha yetu. Na hasa tunapotimiza wajibu wetu katika jumuiya, wajibu wetu katika jamii, katika taasisi tunazokaa, tunazofanya kazi, tuweze kweli kuonekana kwamba sisi ni viumbe vipya ambao tumempokea Kristo mfufuka. Tunafanya kazi ofisini, nyumbani, maeneo mbalimbali. Tumpeleke Kristo mfufuka katika mazingira hayo kwa maisha yetu ambayo ni mapya zaidi. Lakini pia tunapo katika mazingira hayo, tutetee haki na ukweli katika maisha, kusudi mwanga wa Kristo mfufuka uweze kumulika maisha ya wenzetu. Tutaweza kuyaishi hayo, tutaweza kuyashuhudia hayo kama tutampa yeye nafasi ya kwanza katika maisha yetu, kama tutamruhusu yeye aweze kuyatawala mawazo, maneno na matendo yetu. Amani ya Kristo mfufuka iwe nanyi nyote. Tumsifu Yesu Kristo.